Tabora, karibu Toronto.
Mkoa wa Tabora umezindua awamu ya tatu ya chanjo ya polio kwa njia ya matone ambayo inalenga kuwafikia watoto 750,535 walio na umri chini ya miaka 5 kama anavyofafanua afisa afya mkoa wa Tabora.
Wizara ya Afya kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa kampeni ya chanjo ya polio ya matone kwa watoto wote wenye umri chini ya miaka 5, na kampeni hii inakuwa ni mwendelezo kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa polio uliotokea mwezi wa pili katika nchi ya Malawi mwezi wa pili, na baadaye nchi za Zambia na Msumbiji kuripoti ugonjwa huo huo pia. Utaratibu utakuwa watu watafuatwa nyumba kwa nyumba ili kuweza kupewa matone haya, na wale ambao watafika katika vituo vyetu kutolea huduma za afya tayari watakuta timu iko pale kwenye kituo chetu kutoa huduma za afya, watapata huduma za afya. Watakao kuwepo katika maeneo ya masoko, maeneo ya biashara, watafikiwa pia nao kupatiwa chanjo. Mkoa wa Tabora unatarajia kufikia watoto zaidi ya 750,000 ili kufikia 1% ya walengwa wote.
Katika kuhakikisha mpango huu unafanikiwa kama ilivyofanyika wakati wa awamu ya pili ya chanjo hii, mkuu wa mkoa wa Tabora hapa anatoa maelekezo kwa watendaji wote katika ngazi ya mkoa na wilaya.
Kwanza, viongozi katika ngazi zote tuendelee kutoa uelewa kwa wananchi ili kusaidia kuhamasisha zoezi hili la utoaji wa chanjo ya polio. Lakini pili, wataalamu wetu mliohudhuria kikao hiki sasa mchukue jukumu la kuwa mabalozi kwa wengine ili wao watoe ushirikiano pindi huduma hizi zitakapoanza kutolewa hapo tarehe 1 mwezi wa Septemba. Lakini tatu ni kuhakikisha kuwa watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 wanapata chanjo hii ya polio bila kujali kama walipata hiyo katika siku zilizopita. Kama itatokea huko katika maeneo yetu tukaona mtoto ana umri wa chini ya miaka 15 na amepata tatizo la ulemavu wa ghafla ulio tepetepe ndani ya siku 60, basi ni wajibu wetu tukatoa taarifa ili tuweze kufanya tukamshughulikia kwa mapema zaidi.
Viongozi wa dini nao wanaonesha nia na wajibu wa kuunga mkono zoezi hili katika kuisaidia na kuiokoa jamii ya Watanzania.
Lakini humo kanisani kuna vikundi vya kwaya, vikundi vya kwaya hivyo pia vinaweza kutusaidia wakielewa sawasawa kile kinachohitajika katika swala hili la chanjo, basi watafikisha ujumbe kwa sababu wao wanakaa na jamii kule katika maeneo waliomo. Kwa ujumla ni kwamba kanisa linaunga mkono kwa karibu sana jitihada zote zinazofanyika. Kwa hivyo katika mazingira hayo sisi tumejipanga kwa namna hiyo, na ninaamini ya kwamba elimu hii itaifikia jamii kwa ukamilifu kabisa unaohitajika.
Kwa hiyo tumelipokea na swala hili tutajaribu kulifikisha katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya misikiti, kwenye jamii pote, watu kuhamasisha waumini wetu na wananchi wote kwa ujumla, ili waweze kuhamasika kama ilivyokuwa hamasa katika sensa kwa ajili ya kuwapeleka wale watoto waweze kuchanjwa ili kuweza kupata kinga ya maradhi haya mabaya.
Kumbuka, kila tone la chanjo litaiweka Tabora na Tanzania salama dhidi ya polio.
Kufanikiwa kwa chanjo hii kutapelekea jamii yetu kukingwa na maambukizi ya ugonjwa wa polio na uwezekano wa kupata ulemavu wa kudumu unaweza kusababishwa na ugonjwa wa polio.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.